Wanaharakati TV.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Umoja wa Falme za Kiarabu zimetia saini mkataba wa makubaliano ya kuondoa utozaji kodi mara mbili na kuzuia ukwepaji wa kodi ya mapato kati ya nchi hizo mbili. Mkataba huo umetiwa saini katika ofisi za Wizara ya Fedha, Umoja wa Falme za Kiarabu mjini Dubai na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba kwa niaba ya serikali ya Tanzania na Mohamed bin Had Al Hussein, Waziri wa Nchi wa Mambo ya Fedha wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Kubwa ambazo nchi yetu itapata, moja, tutavutia uwekezaji kwa kiwango kikubwa. Takumbuka kwamba wenzetu wa Falme za Kiarabu, Mashariki ya Kati na maeneo mengine ambako kuna fursa za mitaji walikuwa wanazingatia sana takwa hilo la eneo wanakowekeza lazima wawe wamesainiana mikataba ya kutokutoza kodi mara mbili. Na sisi kwa aina ya population yetu na kwa aina ya location yetu ya kimkakati ya Tanzania, Afrika Mashariki na SADC, tumeona kwamba ni muda mwafaka sasa kuweza kuondoa hilo sharti, kuondoa hicho kikwazo ili mitaji iweze kuja nchini kwetu, kwa sababu kijiografia sisi tuko kwenye faida kubwa kuliko nchi nyingi za ukanda wa Afrika Mashariki na SADC. Kwa maana hiyo tutaweza kuvutia mitaji hii. Na mitaji maana yake ni nini? Mitaji maana yake ni kukuza uwekezaji, ni kukuza viwanda, ni kukuza ajira, jambo ambalo ni tatizo kubwa katika nchi nyingi zinazoendelea ikiwepo Tanzania. Hatua itakayofuata, kama ambavyo umeona katika bunge lililopita, sheria ya uwekezaji imesomwa kwa mara ya kwanza. Wadau watakapokuwa wametoa maoni itaenda kukamilishwa na kukamilishwa kwa sheria hiyo pia kutatoa fursa ya wizara za kisekta kwenda kwenye makubaliano kuhusu kulinda uwekezaji. Kwa mtu akiwa na uhakika na uwekezaji wake anakuwa na fursa pana ya kwenda kuwekeza. Na kwa kuwa mitaji huwa inagombaniwa, mitaji inagombaniwa, inavutiwa, unatakiwa uwe na sifa ambazo ni za ziada kuliko wenzako. Sisi sifa moja tulionayo, kijiografia tuko kimkakati. Mtu akiwa kwetu ana uwezo wa kuenda SADC, ana uwezo wa kwenda, anafikia SADC, anafikia Afrika.